J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia, njoo tukupendezeshe leo. Bwana, ni weekend nyingine, lakini hali ikiwa sio shwari, tunaona katika mitandao ya kijamii kile ambacho kinachoendelea. Bado tunazungumza na wadau wa soka mbalimbali. Tumezoea kumuona NASSORO pale stesheni akiwa na baadhi ya wadau kama akina Mikoi Kisugu, lakini pia akina Dosa, wengi sana akina Mzee Masatu. Lakini leo weekend yuko nyumbani na ndugu jamaa na marafiki. Tunapiga naye story kwa sababu Young Africans siku ya Ijumaa tumeona kuna mabadiliko ambayo yameanza kujitokeza katika benchi la ufundi, na jana ilikuwa ni press conference. Ali Kamwe alikuwa akiongea na waandishi wa habari. Vingi sana vimezungumzwa kuelekea mchezo wa CAF Champions League, lakini pia kuelekea kocha wao mpya ambaye Ramovic, kile ambacho kinatarajiwa kwenda kufanyika. Bwana NASSORO, assalamu alaikum na weekend njema.
Wa alaikum salam. Kwanza inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kutujalia baraka tele mpaka leo kufika na kutujalia watu wa Yanga kumpata kocha bora Ramovic.
Kabla tujafika huko kote, kwanza hali unaionaje kwenu Jangwani baada ya mara ya mwisho tulizungumza vitu vingi sana kuhusu Miguel Gamondi, tukazungumza vitu vingi sana kuelekea katika mchezo wa kimataifa. Hali unaionaje hivi sasa? Pametulia au Jangwani mambo yameanza kuvurugika?
Labda nikuweke sawa, nikuambie kitu kimoja. Hali ipo shwari, bahari imetulia. Bahari haina mawimbi. Kwa sababu nikuambie kitu kimoja. Gamondi alikuwa mwalimu wetu, ila kutokana na utovu wa nidhamu, sijui ushaelewa, amefukuzwa, ila kaacha alama yake.
Lakini Ali Kamwe hakutoa sababu yoyote ya Gamondi kuondoshwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu. Wewe NASSORO, hii umeipata wapi?
Ujue mimi nina mambo mengi sana, kuna mengine nakwambiaga ya ndani, baadaye unakuja kutokea. Sawa, kwa mfano majuzi niliwaambia watu leo kafukuzwa, ndani ya masaa matatu anatambulishwa mwalimu na akatambulishwa. Si ushaelewa? Sasa nataka kukwambia Gamondi, kwanza nataka niwaweke sawa wa Tanzania. Hawa makocha wa kizungu wanavyokuja Afrika, sawa, wanakuja kama kutalii. Wanakuja kama kutalii vipi? Yaani wanakuja kama hao vile watalii nchi fulani. Hilo wakishapata mafanikio, kama kuna timu nyingine inawahitaji, hawa wao hawavunji mikataba. Ila wanatafuta sababu za kuondokea, wanaondokaje? Si ushaelewa? Ndio maana kama ulimuona Gamondi wa mwaka jana sio mwaka huu. Kwanza mwaka huu Gamondi cha kwanza aliigawa timu. Sawa, kuna baadhi ya wachezaji alikuwa haelewani nao, baadhi ya wachezaji anaelewana nao. Hii ni sumu kubwa sana ndani ya mpira. Ila viongozi wa Yanga waliliona muda. Ila asili ya Tanzania, sio Yanga peke yake, asili ya Tanzania. Ukimfukuza kocha timu inavyoshinda, mashabiki na wanachama hawakuelewi. Lazima watakuona wewe kiongozi una mashaka.
Mkamtafutia sababu kwenye michezo miwili.
Tulimtafutia sababu na hii tulisahau Yanga Afrika kufungwa mara mbili mfululizo. Mara ya mwisho Yanga Afrika kufungwa mara mbili mfululizo ilikuwa 2020. Tulifungwa na Azam, tukaja kufungwa na Kagera. Si ushaelewa? Hatujaja kufungwa tena, tumekuja kufungwa tilipu hii. Sasa hivi Yanga Afrika ina kitu kimoja. Ina daima mbele, nyuma mwiko. Hau kama jeshi la Marekani. Niliwahi kuzungumza na wewe mara kibao nazungumza. Yanga Afrika kama jeshi la Marekani. Halina rafiki wa kudumu. Linakupenda kipindi wao wanahitaji. Wakishaona mahitaji na wewe yamekwisha, haina haja ya kubaki ndani ya Yanga Afrika. Inabidi uondoke umpishe mtu mwingine aje.
Lakini Miguel Gamondi amekuwa na rekodi nzuri sana ndani ya Young Africans. Amepoteza michezo miwili katika michezo yake 40 ambayo amecheza Ligi Kuu Tanzania Bara. Msimu huu amepoteza michezo miwili msimu 2024-2025. Moja kati ya mambo makubwa ambayo amefanya, amevunja utawala wa Simba Sports Club kufunga timu ya Kaskazini magoli mengi. Mara ya mwisho Simba alimpiga mtu goli 3 hapa JS Saoura, lakini Gamondi amempiga Belouizdad goli 4. Gamondi amemfunga Simba goli 5. Mara ya mwisho Young Africans unakumbuka kumpiga Simba goli 5 ilikuwa ni lini?
Labda nikwambie kitu kimoja. Ndio maana nilipoanza kuongea nikamwambia kuna alama Gamondi katuachia. Hizi alama Gamondi alivyotuachia, kuna makocha wengi Yanga tokea izaliwe hizi alama alizoweka Gamondi hawajaziweka.
Na wala kocha anaokuja inabidi aangalie hizi alama alizoweka Gamondi. Gamondi kuna alama akaiweka kumfunga Simba mara 4 mfululizo. Si ushaelewa? 99% makamu yangu mimi vitu kama hivi hawajawahi kukutana navyo. Si ushaelewa? Tunakwenda Gamondi kuna alama kaja kuiweka kuingia robo finali klabu bingwa. Mara ya mwisho sisi tuliingia miaka 25 iliyopita. Gamondi kaja kuiweka hii CV. Gamondi kaja kuweka CV ya kumpiga Simba chuma 5. Si ushanielewa? Hii alama kubwa sana akaweka. Ila haijalishi kama ukiwa na mapungufu usifukuzwe. Si ushanielewa sio mpaka hapo? Haijalishi kama una mapungufu usifukuzwe. Kama una mapungufu utafukuzwa, alama itabaki. Hata Mwalimu Nyerere katuachia alama zipo. Lakini hayupo.
Sasa umefuatilia rekodi za kocha wenu mpya?
Rekodi za kocha mpya mimi ninazo. Ila waandishi wa habari na wachambuzi, sio kulaumuni, wachambuzi wanaangalia msimu huu, msimu uliopita au timu walizotoka mwalimu wetu hawamzungumzii.
Shaanza kutulaumu. Kwani TS Galaxy msimu uliopita ulikuwaje kwa mwalimu wenu?
Walikuwa nafasi ya 12. Sila sasa hivi ligi tayari ishaanza, zishachezwa mechi 6. Si ushaelewa? Ana pointi 2. Sawa? Ndipo waliposimamia wao wanapoongelea. Hila hili nataka kuambia watu wa Yanga wasitishike na wala wasiogope. Yanga ndio timu walimu wanakuja kupata CV na kukumbusha. Nabi anakuja ndani ya Dar es Salaam Yanga Afrika. Nasri Nabi. Huko alikotoka alifukuzwa na wala hajawahi kushinda. Na alikuwa anaongelewa kwa Yanga mmepata kocha ambaye Galasa. Si ushanielewa si? Nabi alivyokuja hapa akaifikisha Yanga Afrika finali kombe la shirikisho. Hanakuja Miguel Gamondi master plan. Nchi nzima, wachambuzi wote nchi nzima waliongea hana timu miezi 6. Unakumbuka? Hana timu miezi 6. Baada ya kukaa Yanga Afrika sasa hivi anazungumziwa vipi? Kocha bora. Hiyo ndio falsafa ya Yanga Afrika. Amekuja Malvert. Sawa. Na kugea hadi hii, alafu nitafute. Tarehe 26 anaanza kumpiga Ibenge hapa uwanja wa Benjamin William Mkapa.
Kabla hatujafika kwenye tarehe hiyo, tarehe 16, tarehe 26 yes, dhidi ya Ahli Tripoli. Tuzungumzie vile ambavyo katikati ya msimu tunaona inaendea katikati, si ndio? Mmebadilisha kocha, imetokea kwa watani wenu katika msimu uliokwisha, katikati ya msimu ulipoteana baada ya kubadilisha kocha. Unaona iko kinaenda kupotea na tumeona mkianza kuzungumziwa kutolewa katika mbio za ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara.
Hii nataka nikukumbushe hiyo kwa watani wenzetu, usifananishe na Yanga Afrika. Yanga Afrika kama Real Madrid. Kwa sababu Nasri Nabi alikuja katikati ya msimu. Kama kumbukumbu unayo. Tukabenteni na tukacheza vizuri tu. Kwa hiyo huyu kuja katikati ya msimu au robo ya msimu sio shida kwa Yanga Afrika. Hiyo shida kwenye timu zingine. Nakwambia hakuna shida kwa Yanga Afrika kwa sababu Yanga Afrika ndio timu iliyosajili quality ya wachezaji ndani ya Afrika Mashariki na Kati. Ndio nembo ya Afrika Mashariki na Kati kwa sasa. Kocha kazi yake anakuja kurekebisha vitu vidogo tu. Wachezaji wa Yanga sisi hatujaokota okota wachezaji kama kuja nasari au kuja kujifundisha mpira. Yanga hiyo haipo, ishatoka kwenye level hiyo. Yanga level ilivyokuwepo, anachukuliwa mchezaji tayari anajua mpira. Mwalimu anakuja anatoa maelekezo tu. Nimekuambia mwalimu tokea amefika nchi hii jana amefikisha siku ya 7. Mwalimu tokea je nchi hii jana amefikisha siku ya 7. Kwa hiyo ana timu yupo ndani ya timu karibuni siku 7. Na baadhi ya watu anajua vizuri, na baadhi ya watu nadhani jana mlikuwa mnaona clip yupo yeye na Miguel Gamondi. Si ushaelewa?
Lakini walikutana tangu Afrika Kusini.
Zipo za hapa shewangu, hii ndo Yanga Afrika. Yanga Afrika ikurupuki, ina viongozi wa ready. Si ushaelewa? Na pili nataka kukuambia yule kocha wachambuzi wanamzungumzia, watafute clip ya South Africa. Galasi mashabiki wanalia kuondoka yule mwalimu. Ndio ukitaka kujua hapo kama Yanga Afrika kweli imepata mwalimu. Jana nilikuwa namsikiza Nasri Nabi. Nasri Nabi anasema mashabiki wa Yanga tulieni. Wanaopiga kelele waache kimya, ani maana yake wamekwenda Moshi.
Umekwenda Moshi unaambiwa mtoli upo juu, nyama ipo chini. Subiri wakati utakula nyama.
Natambia watani wenu kwa sababu ya rekodi za Mamelodi Sundowns kupigwa na yule jamaa.
Yule kwanza dabi hajawahi kupoteza. Hii nataka niwakumbushe na waelewe. Mamelodi fulu nondo na yule ana timu Galaxy. Mamelodi kakaa dabi mara mbili. Kwa hiyo nataka niwakumbushe watu wa Simba walifurahi Nabi kuondoka. Si ushalewa? Walifurahi Nabi kuondoka. Alipokuja Gamondi walichukua 4 mfululizo. Na leo wanafurahi Gamondi kuondoka. Huyo aliokuja wanamjua?
Lakini wanayanga mnafurahi bado benchi lenu mpaka sasa hajatangaza msaidizi ni nani.
Labda nikwambie kitu kimoja, msaidizi bado kutambulishwa. Msaidizi yupo kambini. Ikifika wakati mtambiwa. Msaidizi yupo kambini. Hii hakuna shaka bila shida yoyote.
Jana Ally Kamwe amekanusha kwamba nyie hamna time na Moalin. Ni kweli hilo?
Hili inaweza kawa sahihi, inaweza sio sahihi. Sisi watu wa Yanga tofauti na Simba. Sisi tunakuja kuzungumzia tayari uongozi wetu ushatambulisha. Kama uongozi wetu bado kutambulisha, hata kitu kama unakijua huwezi kukiongea. Hila nataka nikuambie, kocha msaidizi wa Yanga yupo kambini. Yanga ipo full nondo bila shaka yoyote.
Leo niko sehemu ambapo panaweza kubadilisha muonekano na taswira yako kwa sasa. Niko hapa J&R Mtita Unisex Saloon. Dada, mama, kijana ambaye unataka muonekano mzuri, kupendeza kwako ndio fahari yetu. Na tuko hapa kwa ajili ya kuhudumia. Njoo tukupendezeshe leo. Kwa huduma zote za saluni ya kike, basi sehemu sahihi kwako ni J&R Mtita Unisex Saloon Mikwambe. Usiogope muonekano wa saluni zetu kama vile ambavyo zinaonekana. Ukifika hapa push au vuta, ingia ndani, nenda kahudumiwe kwa mitindo yote ya nywele ambayo sasa hivi iko bora na ina trend hapa town. Bei ni nafuu sana kama nilivyokuambia, simple makeup kwa shilingi 5,000. Unaweza kupata wapi sehemu ambapo unaweza kupata bei kama hii kwa simple makeup? Mbali na hapo tuna bodrey kwa shilingi 3,000 tu za Kitanzania. Kuosha pamoja na kuseti ni shilingi 2,000 tu za Kitanzania. J&R Mtita Unisex Saloon, karibu upendeze kama mimi vile ambavyo nakaribia siku hii ya leo. Muonekano wa saluni zetu ni nzuri kabisa, lakini pia kitu kizuri ni kwamba wahudumu wetu wanatoa huduma nzuri, na ndio maana nimekuambia karibu siku zote upendeze, vifaa bora kabisa, full AC, yani ukifika hapa no sweat. Na kama nilivyokuambia tunapatikana Mikwambe Maliasili. Ukiwa unatoka feri unapanda gari za Tuangoma au Kibada, unashuka kituo kinaitwa Maliasili, mkono wa kushoto ndipo ambapo saluni zetu zinapopatikana. Tembelea leo kupitia ukurasa wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex. Karibu upendeze.